Despite various measures taken by African governments to modernize socio-economic infrastructure, the infrastructure deficit remains one of the biggest development challenges facing most African countries.
Kwa kuzingatia hali ya sasa ya kubana kwa rasilimali za kifedha za uwekezaji duniani, wachambuzi wengi wa maendeleo wanakubaliana kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii imewekwa katika nafasi nzuri ya kuchukua jukumu la kuwa kichocheo kikuu cha maendeleo ya miundombinu barani Afrika kwa kusaidia kufidia pengo la kifedha ambalo linakwamisha miradi hiyo.
Currently, Africa's infrastructure needs, according to the African Development Bank, they are estimated at between 130 to 170 billion dollars annually.
Kwa muktadha huo, ninatarajia kwa hamu kubwa kuwa watunga sera wa hifadhi za jamii kutoka nchi mbalimbali za Afrika watakaoshiriki mkutano huu wataibuka na mawazo na suluhisho la vitendo juu ya namna ambayo mifuko ya hifadhi ya jamii inaweza kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi zaidi kwa njia endelevu.
And these are holding back the continent's growth, limiting access to essential services, and affecting the continent's global competitiveness. To come up with practical ideas and solutions on how social security funds can play this role better and sustainably.
Wadau hasa watunga sera katika eneo la mawaziri, makatibu wakuu katika sekta ya hifadhi ya jamii na miundombinu wanakaa ili kujadili ushiriki wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi na huduma za kijamii katika bara la Afrika. Tunafahamu kwamba katika bara la Afrika lina nakisi ya miundombinu mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii inaichukulia kama namna ya uwekezaji katika kuboresha miundombinu hiyo ya kiuchumi katika bara la Afrika, katika kusaidia serikali zetu na juhudi za washirika wa maendeleo. Lakini mwisho wa siku tunatarajia utaratibu huu au azma hii itakapokuwa imekamilika itasaidia kukuza uchumi, lakini itasaidia kuunganisha watu katika bara la Afrika, wafanya biashara, wawekezaji mbalimbali, itaongeza ajira, lakini pia itapunguza umaskini na kuboresha uchumi.
Mkutano huu ni kubadilishana uzoefu, kwa sababu pamoja na hiyo ajenda iliyoletwa ambayo kwa maana ya bara la Afrika kwa kukutanisha ni ajenda mpya, lakini ziko baadhi ya nchi, kwa mfano kama sisi Tanzania tumekuwa tunatoa pesa kusaidia ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Unaweza kuwa shuhuda kwamba katika moja ya mafanikio makubwa ambayo Tanzania tumeyapata ni ujenzi wa daraja la Mwalimu Nyerere lile lililo Kigamboni. Kwa hiyo pamoja na hayo, pamoja na majengo mbalimbali yaliyojengwa, bado inaonekana kwamba bara la Afrika kama alikukaa kwa pamoja na kuamua kutengeneza utaratibu ulio sawa au utaratibu ambao utakuwa ndio mwongozo kwa watu wote, tunaweza kujikuta mwisho wa siku yale malengo endelevu unayotaka kwa ajili ya kusaidia nchi zetu wanachama ziendelee, lakini pia kusaidia watu wetu katika maana ya kujenga ile wanasema social economy base inaweza ikashindikana.